Mjengoni Clouds Media Group ana namna na ushuhuda wake kwa jinsi ambavyo Big Joe ameshiriki kwenye maisha yake. Lakini kwa ufupi tu, mimi nilijiunga na Clouds FM mwaka 2010 na ndio ilikuwa redio yangu ya kwanza kunilipa pesa nyingi zaidi ambayo sikuitarajia. Sisemi kwa sababu ya kujigamba, lakini nataka nionyeshe jinsi ambavyo Big Joe amekuwa akila hii keki na Watanzania wengi sana na bila uchoyo. Kwa hiyo nilijiunga na Clouds FM miaka 10 iliyopita na mimi ni shuhuda kusema kweli kwa miaka yote hii. Na wakati nafanya kipindi cha Amplifier ambacho kipo saa 1 jioni mpaka saa 3 kuhesabu habari 10 za siku, nilipata wazo kutoka kwa kaka zangu kina Issa Michuzi, Mwana FA, AY, Teddy Kaegele na wengine kwamba hebu anzisha blog. Nikaanzisha website na hiyo website ilipata ukuaji ama ilikuwa na mitandao yangu mingine mingi ya kijamii kwa sababu ya kuitumia Clouds Media Group. Nataka niwaoneshe au niwafahamishe jinsi gani Joseph Kusaga ana moyo, jinsi gani Joseph Kusaga ametufungulia dunia wengi. Pengine angekuwa ni boss mwingine mnoko angesema hapana, kazi yako hapa wewe ni kufanya kazi, kuleta habari 10 za siku, ukishamaliza ondoka. Unachotaka kukisema hewani ni habari zako na wadhamini peke yake. Lakini Joseph Kusaga hakunizuia mimi kuipromote website yangu, blog yangu, social media zangu, na mpaka leo hii Millard Ayo mnayemuona hapa ni Millard Ayo ambaye amelelewa na kukuzwa na kushikwa mkono na kufunguliwa dunia na Clouds Media Group. Joseph Kusaga anaweza akakupigia simu yuko Dubai akakwambia unafanya nini sasa hivi, uko wapi? Nikamwambia niko Dar. Na kukatia ticket uje Dubai wiki ijayo, kuna watu nataka nikukutanishe nao. Hiyo ni aina ya mtu ambaye tunamzungumzia hapa, Joseph Kusaga. Na Joseph Kusaga ukifika Dubai kwa mfano, alituchukulia hoteli nzuri sana. Hiyo hoteli aliyotuweka sisi sio zile hoteli za Changanyikeni ndani ndani, alituweka kwenye hoteli ile ile ambayo yeye alikuwa anafikia wakati anakwenda Dubai. 5 star kabisa. Na akatuweka pale mimi na Shafi Dauda, mashahidi wako wengi sana. Na baada ya pale akaanza kutukutanisha na watu mmoja mmoja, kutufungulia dunia. Bana, kutana na huyu ni CEO wa nini, kutana na huyu ni CEO wa nini. Na pengine unaweza ukadhani alifanya hivyo, pengine labda ana share kwenye millardayo.com au AyoTV. Hapana, la hasha. Pengine ungeweza kuona mtu anaweza kufanya hivyo labda kwa sababu ana interest au ana kitu anapata, lakini hamna kitu anapata. So huo ni moyo wa Joseph Kusaga ambaye tunasherehekea 55 zake, lakini pia leo hii Watanzania 55 wanaenda kuonja keki ya Joseph Kusaga kwa mara ya kwanza.